Niambia hizo pombe unazokunywa unapata faida gani?
Boni, kwa unataka kuwa mlevi?
Ah, hapana, ila nataka kufahamu ni kwa sababu gani hutaki kuacha pombe.
Kama unataka kujua kuhusu pombe, twende baa. Tukifika kule utayapata majibu ya maswali yako yote.
KB, sikia nikwambie, mimi siwezi kuwa mjinga na mpumbavu kama wewe. Sawa, labda nikushauri kitu. Huo muda unaoutumia kushinda baa, bora ungeutumia kutafuta riziki kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Na hizo fedha unazozinywea pombe ungeziwekeza bora mara mia, ungeziwekeza katika biashara, mfano ufugaji, kilimo, na sio kuzinywea tu. Baadaye utakuja kujuta.
Sikia Boni, ninakula jasho langu na sijawahi kukupangia. Huo ufugaji, sijui ukulima, sijui ni nini, sawa? Fanya mwenyewe, sawa? I say, ya kwangu ya kuhusu. Chanielewa.
Anapenda kushauri ndoa za watu, ya kwake na mshinda. Anapenda kushauri mambo ya watu, ya kwake na mshinda huyo. Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe, kikojozi na nguo tumtie moto na ndani zina viroboto huyo. Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe.
Karibu mjomba.
Asante, ila mimi sikai sana
Kwa nini haukai?
kwa sababu kuna jambo haliko sawa hata kidogo.
Jambo gani tena?
Kuhusu mpo wako KB. Kweli mjomba, KB amekuwa ni mlevi kupindukia, na hatua aliyoifikia kwa sasa, akilewa anajikojolea mpaka anajinyea kama mtoto mdogo. Pia mjomba, nilikuwa naomba kama kuna utaalamu ambao unaofahamu, nilikuwa naomba umsaidie ndugu yangu, maana mimi nimeshindwa. Nimejaribu kumshauri ila imeshindikana.
Mtengenezea dawa ya kuacha kunywa pombe.
Dawa mjomba, nimetumia dawa aina hizo nne, lakini sijaona mabadiliko yoyote.
Ngoja nionane naye, nizungumze naye, nimshauri. Akikataa najua nini cha kufanya.
Yaani mimi ninachokiona ni bora ungefanya hicho unachokijua kuliko kwenda kumshauri. Najua hawezi kukuelewa.
Niachie mimi. Wewe umeshindwa.
Sawa,
Haya.
kwa kuwa wewe ndo umesema, mimi siwezi kubishana na wewe, ila mimi nikuache.
Boni, nakuta muda wote umekaa hapa tu kimya.
Afu wewe vipi, mbona unakuja unanipigia makelele
Nataka chupa yangu na pombe yake.
hivi? Kwani umeona mimi ni mlevi? Mimi sio mlevi bana.
Na hakika umeleta hapa nyumbani. Pombe yangu najua pale ilipo na chupa yangu najua pale ilipo.
KB, mimi nilikusaidia wewe kama ndugu yangu, sina undugu na pombe. Alafu hivi hizo pombe zinakusaidia nini? Lakini
Najua mimi pombe inanisaidia nini na najua mimi niliwaza vipi na thamani ya pombe naijua mimi na sio wewe.
sasa sikia nikwambie, sitaki nikorofishane na wewe asubuhi asubuhi hii. KB, tafadhali tujuane.
Maswali yasona majibu, mbona silali na majabu, yani sina raha.
Mjomba, ninaumwa, sina hata shilingi 100 mbovu. Naomba unisaidie nikanunue dawa.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Kwani unaumwa nini?
Mwili mzima nasikia maumivu, alafu pia nahisi na uchovu.
Pole sana mjomba. Chukua hii hapa shilingi 3,000. Au nikufuatie mjomba?
Hapana, acha tu.
Ah, wewe nenda. Haya.
Maswali yasona majibu, mbona silali na majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa.
Najua utakuwa umesubiri ya kutosha mjomba, ila hatokei mtu.
Na kweli mjomba, subiri ya kutosha mjomba. Muda sio mrefu nilikuwa na KB kaniomba shilingi 1,000. Nimempa. Kwani kuna shida mjomba?
Wewe umempa hiyo 1,000, unajua ni ya kazi gani?
Kaniambia naumwa mwili mzima.
Sasa subiri kama nusu saa utajionea mwenyewe. Anyway, tuachane na hayo. Mjomba, karibu.
Mjomba, asante. Naweza nikapata sehemu ya kupumzika mjomba?
Sawa, twende.
Wewe boy, chupa yangu na pombe yake iko wapi?
Taarifa zako nimetaka. Hivi hiyo pombe inakusaidia nini? Hiyo pombe inakusaidia nini?
Baba mzee.
Sawa, nimekuelewa. Sasa mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mjomba, kuna point na mimi. Twende tukaongee.
Haya.
Nyongo kwanza mjomba. Tutastarta alafu tuongee.
Mjomba, naomba tuzungumze kwanza.
Maana mimi Boni simwamini.
Mbona sikuelewi?
Mjomba, utanielewa tu mjomba. Ukitaka kula cha mtu mjomba, kubali kumsifia hata kama amekosea mjomba. Huu mchezo unahitaji akili kiasi, sio nguvu.
Mbona silali na majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa.
Kiukweli mjomba, jana mimi sikukuelewa kabisa. Kama na wewe unakunywa pombe, Utawezaje kumsaidia mlevi mwenzio ili aache pombe?
Wewe ulishindwa kwa sababu hukuwa na mipango. Huyu nampiga pigo tu moja, pombe kwake ataiona kama mchuzi wa mbwa uliochacha. Na tena sio hivyo tu, nampiga na nyongeza ya dawa ya vichaa, yaani Wasukuma wanaita ubugota wa basazi.
Ah, mjomba. Ah.
KB, unaenda wapi?
Naenda mbali mjomba.
Ah, mbali. Twende wote mjomba.
Sawa, twende. Wai sasa
Mjomba, na mimi je?
Acha wenge basi, linda nyumba. Tajiri wa mtu. Ukiona kuku wamekunywa ujue kama kuna ufugaji wa kuku.
Ah, habari imeingia leo.
Ah, huyu naye huyu.
Mjomba. Unanitazama nini? Mjomba. Nilindie pombe yangu. Naenda kukupa. Na ukabidhi wewe na kuamini. Ila Boni simwamini hata kidogo.
KB, ondoa shaka. Hapa ni sehemu salama, usiwe na wasiwasi.
Ndio maana nikakukabidhi wewe na kuamini. Nilindie.
Anapenda kushauri ndoa za watu, ya kwake na mshinda. Anapenda kushauri mambo ya watu, ya kwake na mshinda huyo. Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe, kikojozi na nguo tumtie moto na ndani zila viroboto huyo. Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe.
Lakini kiukweli mjomba, endelea harusini.
Mjomba.
Ah.
Huyu naye huyu namkera huyu mtu kweli.
Na wewe bwana, wewe sasa wewe. Ah. Hebu fanya kitu kimoja, hebu ondoka zako basi.
Kwa hiyo
Haya. Kwa staili ninayoiona, nini kinachofuata?
tulia, utajionea mwenyewe, ila majibu kamili utapata baada ya siku 3.
Sawa. Ishakuwa kama wimbo.
Anapenda kushauri ndoa za watu, ya kwake na mshinda. Anapenda kushauri mambo ya watu, ya kwake na mshinda huyo. Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe.
Kwa mjomba, sidhani kama ataacha pombe.
Ili uamini kwamba ameacha kunywa pombe, akija umpe pombe anywe, akinywa atatembea uchi mjomba, uhakika kabisa.
Sawa. Tunza maneno yako.
Haya
Mjomba.
mjomba, karibu mjomba. Wewe mpatie pombe yake.
Kama haitoshi.
Wewe kunywa hiyo. Ukimaliza utaongezea.
Maswali yasona majibu, mbona silali na majabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi.
Umeona?
I say.
Yaani anacheka anapotapika jamaa.
It's Nonga again.
Waune masela